Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi ni fundi wa local cage na pia ni fundi wa mabanda ya kisasa. Sasa leo napenda tuzungumze mambo yafuatayo yanayohusiana na masuala ya mifugo, yanayohusiana na masuala ya miundombinu kiujumla. Leo nataka nitoe ufafanuzi kwa wateja wangu ambao mnahitaji kutengeneza keji lakini hamjajua gharama ambazo zinaweza zikakosti katika ishu nzima ya utengenezaji wa haya mabanda. Kwanza niwape tathmini chache tu ambazo tunaweza kuzitumia katika utengenezaji wa mabanda yetu. Mfano mzuri, hii keji tuliotengeneza ni keji ya kuku 700. Manake tumetengeneza keji ya kuku 500, halafu tumetengeneza na keji ya kuku 200. Sasa kwa nini nasema utengenezaji wa keji unaweza ukawa na unafuu mkubwa? Sasa pale mteja anapokuwa anakuwa na wasiwasi kwamba inaweza ikawa na gharama kubwa sana. Ngoja nikufafanulie mchanganuo wa gharama za utengenezaji wa keji ya kuku 500 kwamba inaweza ikatusaidia vipi au inaweza ikapungua vipi. Sasa iko hivi, kwenye keji ya kuku 500, hii keji yetu gharama zote za jumla, yani ufundi na material, ina kosti shilingi 2,900,000. Yani 2,900,000 ni gharama ya vitu vyote, na hayo ni makadirio ya juu, inalinganishwa kutokana na mkoa uliopo. Mfano mzuri kwa mtu ambaye yuko Dar es Salaam, kwa utengenezaji wa keji kwa hiyo gharama nilozungumza 2,900,000, huyu mtu wa Dar es Salaam anaweza, gharama zake zinaweza zikapungua. Kwa sababu gani? Hizi gharama zinaongezeka au kupungua kulingana na mteja sehemu alipo. Kama yuko sehemu yenye material ambayo yanapatikana kwa urahisi, pia ni rahisi yeye gharama zake kuweza kupungua. Na ishu nyingine ni vitu gani ambavyo vinavyoweza kuchukua gharama kubwa kwenye utengenezaji wa keji. Vitu ambavyo vinachukua gharama kubwa kuzidi vitu vingine ni hizi bati za mwanga, hizi transparent sheet. Kwa nini gharama kubwa? Kwa sababu bati moja inauzwa shilingi 35,000. Sasa hizi ndizo zinazochukua gharama kubwa. Na mbadala wake mpaka sasa hivi tulijaribu kutumia zile ring board, lakini tukaona na zenyewe pia sio nzuri. Tumetumia njia tofauti tofauti, lakini bado hatujapata mbadala sahihi wa kuweza kubadilishana na nini na hizi bati. Ila pia eneo lako, watu wengi wanataka kujua eneo ambalo linaweza likawa lina likava keji ya kuku 500. Mteja, ukijenga banda ambalo lina urefu wa mita 9 na upana wa mita 5, manake humo ndani keji zako zitakaza kuku 1000, manake zitakaza 500 500 mbili zinazotizamana. Na ukijenga likawa na urefu wa mita 9 kwa upana wa mita 3 mpaka 4, manake utaweka kuku 500 tu, hautoweza kuweka keji mbili zinazotizamana. Basi vipindi vinavyofuata nafikiri endeleeni kunifuatilia, nitakuja kutoa ufafanuzi wa kifaa kimoja baada ya kingine. Karibuni.